Unaiona hapa ni ya cotton ambayo haimpatii yeye madhara yoyote. Lakini kitu cha pili, mtoto wa kike anahitaji awe na sabuni. Mzazi, sabuni ile leo unayotumia nyumbani, mpe fursa mtoto wako kuimiliki kipande kiwe cha kwake peke yake, aweze kutumia kadri anavyohitaji. Lakini hitaji kubwa kabisa kwenye pakeji yetu hii ni hii taulo ya kike. Taulo hii anaweza kuitumia muda mrefu kwa sababu taulo hii inafulika, sio zile za dukani ambazo kila mwezi mtoto utampa hela atanunua alafu atatupa. Hizi ni maalum kwa ajili ya kutuwezesha wanawake kuweza kujistiri tunapokuwa kwenye siku zetu. Kwa hiyo hii hapa atatoa hiki, atafua hii, itaendelea kuchukua naniu nyingine ataweka. Kwa hiyo kila anapohitaji anaweka. Kwa siku moja anaweza akatumia hata tatu. Kwa hiyo tunakusihi mzazi, kwa uchache mnunulie mtoto wako hivi vitu vikiwa vitatu kwa uchache, lakini unaweza ukanunulia hata vitano. Namna ya matumizi, kuna vipi ambayo tunampa? Wako watatu tu hapa. Tunayo mifuko mitatu. Namna ya matumizi naweza nikaonyesha hapa. Wanawake oye! Wanawake tunaweza, hatuwezi? Kwa hiyo mnunulie binti yako chupi nzuri, awe na padi zake hizi au taulo zake, ataziweka hapa. Tayari mtoto wako akiwa na hii bidhaa atakuwa salama, ataenda shule, atasoma na hatavukwa na somo hata moja. Kina baba mpo? Kina baba mmenielewa? Kina mama mpo? Kina mama mmenielewa? Sisi wanawake hatuoni aibu kuzungumza hiki kitu, kwa sababu hii ni sehemu ya maumbile yetu. Kama unaponiona nina macho, nina nywele, nina masikio, na hii siku ipo katika kila mwezi. Kwa hiyo wewe mzazi unayefikiri huwezi kuongea na binti yako kuhusu jambo hilo, nataka nikuhakikishie kwamba binti yako yuko kwenye hili tukio. Kwa hiyo mwezeshe binti yako aweze kusoma vizuri. Hapa tunazo package tatu, tukikusanya na hizi chupi, tukiweka na sabuni, hii package nzima inakuwa na shilingi 25,000. Lakini kwa sababu hivi vifaa vingine vinapatikana, tunaamini watoto wetu wengine wanazo chupi, lakini kama hana, akikuomba tafadhali mnunulie. Tunaamini sabuni nyumbani zipo tu katika matumizi ya kawaida. Mruhusu mtoto amiliki kipande chake peke yake. Kwa hiyo leo tutawapa watoto watatu, lakini mfuko huu wenye full package tutawapa wanafunzi 25 wilaya nzima. Simanjiro oye! Wanawake oye! Basi naomba watoto ambao wameandaliwa tuje tuwakabidhi. Asante.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.